Mzee Sha, unajua fika wewe ni ndugu yangu kabisa, na haya matatizo ambayo yanaendelea kwenye familia yako ni vema tukayafuatilia kiundani zaidi. Labda nikuulize swali, vipi, ulibahatika kuwafahamu wale vijana ambao wanamfuatilia mtoto wako, na ulipata nafasi ya kuzungumza na mtoto wako?
Kapongo rafiki yangu, zaidi ndugu yangu, kusema kweli, yule mtoto nimejaribu kuongea naye, lakini hakunijibu kitu chochote. Nimebembeleza na kubembeleza, lakini wapi. Sana sana alichokuwa anasisitiza yeye nirudishe kwa mama yake. Mwisho yote akawa ameniudhi, nikaamua kumtimua. Siwezi kusumbua ubongo wangu mimi.
Mzee Sha, rafiki yangu, usitaki kunichekesha. Kumbuka wewe ni mtu mzima, na sehemu ambayo inatakiwa kufanyika busara basi zifanyike busara, na sehemu ambayo inahitajika hasira basi uweke hasira, ila hasira kwa watoto wako utakuwa umekosea. Kumbuka ni mtoto wako yule, imewezaje kumfukuza? Na isitoshe kuna kitu mimi naona kwako hakipo sawa. Hawa watoto wa 2000 hao ndio wanaokuchanganya wewe. Kumbuka katika maisha yako wale watoto wako ndio wanataka kukuhifadhi.
We. Ishia hapo hapo. Usipende kuingilia mambo yangu au mambo ya familia yangu. Hivi katika hali ya kawaida mtoto chuma kama kile, wewe kama unaweza ukakiacha, sawa, unaweza ukakiacha. Lakini pia nikuulize swali lingine, mbona wewe familia yako imekushinda mpaka binti yako umeamua kumpeleka kwa bibi yake? Alafu hebu unapoongelea ongelea ya kwako, lakini ukigusa ya kwangu unaweza ukanitibua nikaamua kufufua makaburi yaliyoficha vingi.
Mzee Sha, tatizo lako ni kitu kimoja, unataka kufananisha kwaya na singeli. Uimbaji wa singeli ni haraka haraka, lakini kwaya ni softi. Sasa wewe umekaa katika mfumo wa singeli, ila umeona mimi mfumo wangu wa kwaya, siwezi kupoteza damu yangu, na nipo hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kumtafuta mtoto wangu. Alafu mimi sikumfukuza mtoto wangu kama unavyowafukuza wewe. Hebu tazama maisha unayoishi na maisha ambayo wanaishi watoto wako. Unafikiri hata jamii inayokutazama wanaweza kukuelewa kwa wepesi? Wewe ni mtu mzima, tumia akili. Tulipewa nywele tukaambiwa akili ni nywele, au kwa sababu wewe mwenzetu una kipara kidogo, kwa hiyo nataka kusema kidogo umepungua akili? Usiseme na kutusi ndugu yangu, ila kaa jitafakari. Watoto wako ndio watakaokuja kukuzika wewe, lakini sio hawa mabinti wa Dar es Salaam. Hivi vitu vya 2000 vinapitaga tu. Mzee Sha, usibabaike na zile konzi. Nataka nikwambie kitu kimoja, na nishawahi kukwambia, kinywaji usije ukafananisha na watoto wako, alafu eti unasema mwatimua watoto wako. Unajua maana ya kutimua? Kutimua ni vumbi, na vumbi linapeperuka. Sasa sehemu ambayo inaenda kutoa vumbi kuna mambo mawili, inaweza ikachafua eneo, kuleta hata ugonjwa wa kikohozi.
Shamaliza.
Unafikiri nilivyoanza nilikwambia Mzee Sha?
Iko hivi. Ninapofanya mimi, nafanya mimi kama mimi. Swala la kusema kwamba jamii itanielewaje? Hakuna jamii iliyoniagiza kuzaa. Hakuna jamii iliyoniagizia kulea. Ilikuwa ni maamuzi yangu. Kwa hiyo nitakachokifanya ndani ya malezi yangu, hakuna jamii inayoweza ikaniuliza. Na ikiniuliza jibu inalo kwamba ni mali yangu, kwa hiyo nafanya chochote ninachokifanya nini? Ninachokitaka. Naona wewe ni malaika wa heri uliyetumwa humu duniani kuleta amani. Sasa basi, waumini wengine umeshawapata, lakini kwa muumini mimi hujanipata. Sasa basi, tusipotezane muda, rafiki yangu, rafiki kwa haja kufa. Ili asitokee yote hayo, nasemaje? Nasemaje? Mlango ulioingilia uko wazi, haujafungwa. Unaweza ukatokea.
Sawa, Mimi naondoka. Na siku nikimpata mtoto wangu utaona utofauti wako na utakumbuka maneno yangu. Singeli na kwaya ni vitu viwili tofauti. Nashukuru sana mzee wangu. Mzee Shah, kama nitakuwa nimekukwaza leo, naomba unisamehe. Ila usiwe kama dogo pateni. Wa wa wa.
Toka bana, nenda, usiniharibie siku. Sawa? Kila mara kwangu, kila mara kwangu. Unakuja kama baba mpangaji. Naishi kwangu, sijapanga kwako.
Njoo. Njoo. Yaani na maana umeamua kujificha. Kwa hiyo kwamba lengo lako wewe ni dhulumu hela yangu, si ndio manake? Sinaongea na wewe lakini. Njoo, sinakuita. Kwa hiyo lengo lako la kujificha ni kwamba nitapeli pesa yangu, si ndio manake? Mimi ninachokitaka ni hela yangu tu.
Kaka, imekuwaje unampiga mamangu? Mama, kwani kuna nini? Hivi kaka, ingekuwa hata kama ndo wewe unamkuta mamako anapigwa, yaani anapigwa na mtu ambaye hauwezi kumrudishia hata kofi, ungejisikiaje?
Unasemaje wewe? Yaani hata kama ungekuwa ni wewe ungempiga tu. Mama yako mimi namdai pesa nyingi sana. Hivi unajua chakula mnachokula nyewe kinatokea wapi? Eh? Au unakitambua unachokiongea kweli?
Hata kama, yaani ndio ujichukulie tu sheria mkononi. Hivi umeshaki kuona wapi mdaiwa anapigwa? Au ni nini maana ya mdaiwa afungwi?
Kingu mwanangu, usibishane naye. Usibishane naye kabisa. Ni kweli anadai pesa ndefu sana. Pesa ndefu sana anadai huyu kaka. Ana haki ya kunifanyia hivi mwanangu. Acha tu tubishane na huyu maskini wetu mwanangu.
Hata kama mama, umaskini wetu sio chanzo cha kudharaulika. Kwani wewe kaka unamdai mamangu shingapi? Sinaongea na wewe.
Sikia dogo. Namdai shilingi 15,000. Kwa mzunguko wangu wa kibiashara mimi ni kubwa sana. Hivi wewe unafikiri ni ndogo sana hiyo pesa? Eh? Au unaongeongea tu hapa?
Hata kama ingekuwa ni laki, sio sababu ya kumpiga mama yangu. Shida si hiyo hela. Shika.
Matatizo,
Kwa unajali pesa, hujali utu. Hela yako hii hapo. Shida si ndio hiyo hela? Hebu jaribu kuvaa viatu vya bi mkubwa uone inavyouma. Mama, tuondoke.
Hii pesa haikutimia.
Tutakuletea, kwani shida iko wapi?
Yeye nendeni. Ila ninachohitaji munipe 11,000 yangu yote iliyobaki. Mimi biashara yangu haiyatambui nyie. Sasa Dar es Salaam kuwalisha watu mimi. Wala sija kulea kituo cha watoto yatima. Allah, naleta masiala kwenye biashara.
matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana. No likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani.
Hey, halo.
Kwa wapi? Sio kihivyo. Namaanisha kwamba usichelewe kurudi. Si ndio, kwa sababu mtu chake apendacho. Ndio maana yake. Wahenga wa enzi zetu waliimba hivi: mtu chake apendacho hakina hila machoni, huridhika kuwa nacho japo hakina thamani, lakini we thamani unayo. Wakarudi wakisema hivi: mapenzi hayana kificho, yaingiapo moyoni mwangu, mwenye mapenzi haoni, ingawa macho anayo. Sasa mimi mapenzi ninayo na macho ninayo. Mtoto wa 2000 nikuchezee hivi hivi, masimba wenye makucha wakubebe. Haipo. Asante, si kwa maana hiyo, lakini si kwa maana mbaya. Haya, asante.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana, no likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga,
Mna shida gani? Mama, mbona unalia? We Kingu, kuna tatizo gani hapo?
Kaka, mama yetu leo amezalilishwa sana. Amepigwa na ule muuza genge. Hii yote eti kwa sababu anamdai 15,000.
Mama amepigwa? Amepigwaje pigwaje kwanza? Kisa 15,000? Aha, anijui mimi, nenda kumuonyesha leo.
Mpinga mwanangu, ninakuomba usiende. Punguza hasira baba. Yule kaka ni mtu mbaya sana, anaweza akakuumiza ukasababisha matatizo mengine. Haya tulionao mwanangu yanatosha. Ninakuomba usiende baba, nakuomba.
Mama, I say, hii sio sawa kabisa yani. Leo nitaenda kumuonyesha mimi ni nani. Tumekosa pesa lakini sio nguvu. Umaskini wetu sio sababu ya sisi kudhalilika. I say, leo nitaenda kumkomesha huko.
Mama, mzuie mama, ataenda kuumizwa kule.
We mfate.
Mama, mimi siwezi kuondoka nikuache hupo kwa hali hii mama. Kaka, kaka. Kaka. Kaka usiende.
tutapata na sisi riziki yetu, nami ni Mungu yupo, tutapata na sisi riziki yetu. Usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu. Ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu.
Shem, leo nimekufanyia surprise, maana tangia nimekuja sijakupa zawadi kabisa. Natumai utazipenda. Alafu Shem, kuna jambo linanichanganya.
Shemeji, kwanza nianze na asante sana kwa zawadi yako ulionipa. Nimeipenda sana. Lakini ni kitu gani ambacho kinakuchanganya shemeji yangu? Au ni lile swali ambalo uliniuliza jana ndio linakuchanganya mpaka muda huu?
Ndiyo, hakuna kingine kinachonichanganya zaidi ya hicho hicho cha kaka yako. Siku hizi amebadilika sana, nashindwa kumwelewa kabisa. Hana time na mimi. Nadhani uliona jinsi alivyonifokea pale, ni kama kanizalilisha. Naomba uniambie ni kitu gani kinachoendelea.
Shemeji, kiukweli kaka yuko busy sana siku hizi. Na ndio maana unamuona hivyo. Lakini I believe kakangu anakupenda sana.
Ubizi anautoa wapi? Au kuna kitu ambacho mnanificha?
Hapana shemeji yangu, hakuna kitu chochote ambacho tunakuficha, lakini pia naomba uwe na amani.
Kesta, mbona sasa hivi huwa sikuelewi? Tatizo nini?
Kiumba, kiukweli mimi sasa hivi hata sijielewi. Muda mwingine nahisi nachoka. Sijafanya kazi yoyote ile nahisi nachoka. Sio kuchoka tu. Yaani hata hamu ile ya chakula sasa hivi sina kabisa. Sasa sijajua shida nini.
Ah, hiyo shida huwa ni malaria. Malaria inapokupanda lazima uwe unachoka na hamu ya kula unakosa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona ungeenda kupima.
Kiumba, yaani hata mimi mwenyewe sielewi. Na hili swala hata bibi mwenyewe alijui.
Basi sawa, kwa hiyo lini tuende hospitali?
Kwenda nao wao.
Bibi, shikamoo.
Kama hiyo shikamo unaiona mali, ungeipeleka hapo sokoni au barabarani pale kwenye meza yako, uigeuze matunda uuze, upate hela umsaidie huyu kiumbe. Si umenielewa?
Bibi, mbona mimi sikuelewi, kuna nini kinachoendelea? Na kama kuna tatizo niambieni.
Utanielewa hapo utapotaka kunielewa, utanielewa. Na wewe umekaa tu hapo, macho tafikiri burumundu, huelewi linaokwenda wala linaorudi, umejisimamia tu hivi. Unajisikia raha gani? Maisha gani haya tunaoishi hivi? Mtoto una matatizo gani wewe?
Bibi nawe ndio nini sasa?
Wewe leo unaniambia mimi ndio nini, si ndio? Unaniambia ndio nini? Kwani wewe hujui umefanya nini au nini unachokifanya? Hivi wana matatizo gani huyu na macho yake utafikiri vidonda, pua kaa tanuri wewe? Tena usinichokonoe. Mwanzo nilikuwa nakuchekelea na kuita bibi, unaniita bibi na kuitika na unaniitika. Sasa hivi sitaki mchezo. Nadhani unanielewa. We piskali wewe. Paka mweusi mbwa wa buluu wewe. Kazi ya kusimama tu na watoto wa watu kwenye kona za nyumba mpaka lini? Hivi utamuoa lini huyu? Nakuuliza wewe, lini utakayokamilisha umwite mkeo?
Lakini bibi, ungeniambia tatizo ni nini, ningejua kwamba tunalisolve vipi. Lakini sasa hapo umekuja na tempa moja kwa moja. Ah, mimi najua tatizo ni nini.
Huijui shida yako eh? Mtu mzima na midevu yako iliyokosa ushirikiano. Shida zako nikwambie mimi. Hivi wewe una akili timamu wewe? Eh? Mbona hapo mwanzo hukuniambia kama mimi nikutongozea au nikumalizie shida zako? Umeenda kumalizia unapojua mwenyewe. Nilikukabidhi huyu. Mlikopatana maneno uliomwambia ulishindwa kuniambia na mimi. Wewe una matatizo gani? Jiangalie mtoto wa kiume wewe, jishikilie. Mwenda wazimu wewe, sio unasimama simama tu majumbani kwa watu na mamiguu yako kaa vigingi vya makaburini. Wewe mwenye pua utafikiri filimbi ya wachawi. Mwana kulikoroga wewe utalinywa. Hey. Alafu na wewe mwana kulitafuta mwana kulipata. Shoga yangu mwenye kilanga hawekewi matanga. Hey, kama utashindwa Kujisimamisha kama mwanamke, kuweka akili zako zikawa sawa. Mama anatakiwa aweje au dada anatakiwa asimameje? Usimtegemee bikawe, itakuchwea. Ehe, uliposhika shikamana. Kuwa mpumbavu uwachwe hapo uaniko kwenye mawingu baada ya jua. Paka mweusi mbwa bluu wewe. Hivi wewe lini utanielewa? Nadhani wote mmenisikia. Hamna hata mmoja hapa alokosa masikio ya kunisikia mimi. Sijui mmenielewa? Hebu nipishe huko mimi. Niangalie. Sura ngumu.
Esther, kwani kuna shida gani? Mbona siwaelewi? Au kama mtaki kwenye familia yenu basi niambie.
Kiumbani, niache kwanza kwa sasa hivi sipo sawa kabisa. Kwa hiyo nitakupigia hata simu, nitakwambia, nitakueleza vizuri. Naomba tu niache.
Kesta.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana, no likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani. Mama Mpinga kwa sasa yupo matatani, akiandamwa amezidiwa na madeni. Tunahangaika kila kukicha, kipato chetu hakikidhi mahitaji.
Kaka. Kaka.
Siku yetu itafika, maana Mola wewe ndo mpaji.
Vipi kwani ni manyanya hayo manini?
Tutapata na riziki yetu, naamini Mungu yupo, tutapata na sisi riziki yetu.
Sasa mbona unalia au amekupiga kaka? Basi kaka pole.
Usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu. Ipo siku yetu, tutapata na sisi.
Kaka usilie basi.
Mdogo wangu, hapa cha kuomba tuende ukanichemshie maji. Mwili mzima unaniuma. Mdogo wangu, yule jamaa anakanda. Anapiga kama anaua nyoka. Wai mdogo wangu kanichemshie maji.
Basi nyamaza, dakika moja tu nakuletea.
Matatizo kila mtu anayo, ya kufanana kutofautiana, no likizo, shida zinazidiana, yani leo tofauti na jana. Nataka kujua nasimama upande gani, mi mwenzenu nisiharibikiwe maishani.
Mama,
Mama Mpinga kwa sasa yupo matatani, akiandamwa amezi.
fanya haraka mdogo wangu.
Mama, ni muda mrefu sasa tunamsubiri kaka arudi, lakini sioni mwangaza wala dalili yoyote.
Kwani shida nini mwanangu? Eh? Kakako atarudi tu. Alafu tambua hapa ni kwao. Kwa muda wowote na wakati wowote yeye atarudi. Alafu isitoshe, Chibu mwanangu, kakako ni mpambanaji. Hivyo basi, ameenda kutupambania.
Ni sawa mama unavyosema, lakini nilikuwa na mazungumzo naye kabla ya kwenda kujisomea. Kuna vitu nilikuwa nataka ninunulie vya shule.
Basi usijali mwanangu. Kakako atafika muda si mrefu. Alafu tambua wewe ni jukumu lake. Hivyo basi, chochote utakachokitaka atakupatia. Ulikuwa unataka kitu gani?
Nilikuwa nataka kaninunulie rimu. Na alafu kwa kipindi hiki we mama unaumwa, hutakiwi kuwa mbali kabisa na hapa nyumbani.
Hilo ni kweli kabisa mwanangu, wala hujakosea.
Kaka, afadhali hata umerudi. Shikamoo kaka.
Marahaba. Mama, shikamoo.
Marahaba. Vipi? Una shida gani? Mbona umepoa hivyo? Unaumwa?
Hapana mama, niko sawa. Sema tu nimechoka tu na mihangaiko huko mtaani. Mama, mimi nipo ndani. Maana mimi nishakula. Chibu, tuende na mama chakula aweze kula.
Sawa mwanangu. Lakini Kiumbani sijakuzoea hivyo kabisa. Kuna kitu gani ambacho unakipitia? Lakini hata hivyo kulikuwa kuna mgeni wako hapa alikuja. Alikuja Bikawe hapa kuulizia.
Bikawe? Bikawe anasemaje tena?
Unaniuliza mimi tena baba? Baba nikuulize wewe. Bikawe amekuja kufanya nini hapa?
Mama, mimi sijamfanya chochote. Ila nilikuwepo nyumbani kwake. Nashangaa sijamuelewa, amekuja na hasira kweli kweli. Kwani huko amekwambiaje wewe?
Kiumbani mwanangu. Sasa umetoka kwake ana hasira. Kwani Bikawe alishakuguaga uchizi?
Hapana mama, sina maana hiyo.
Ila hivi Kiumbani mwanangu, mtu tu anaweza kukufokea, kukubwatukia tu bila sababu yoyote? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea unanificha?
Mama, ungeniweka wazi. Maana huko nilikotoka amenipa mafumbo. Na huku ukianza kunipa mafumbo na kwa sielewi. Niambie mamangu, kuna nini kinachoendelea?
Kiumbani mwanangu, mimi ni mama yako. Mimi ni msiri wako. Kuna kitu gani ambacho kinakusumbua? Kwa nini usiniambie mimi mama yako?
Mama, mimi siwezi kuficha kitu chochote. Kama kuna tatizo mimi nakwambia. Sina mtu mwingine wa kumwambia zaidi yako. Na nitamwambia nani zaidi yako wewe, wakati wewe ndio unayebeba matatizo yangu mimi?
Basi kama kuna chochote ambacho unakificha mwanangu, mimi leo acha nikifichue. Bibi Kawe alikuja hapa na akasema umemjaza ujauzito mjukuu wake.